Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, Robertinho asema baada ya kufuzu katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa ahamishia nguvu katika michezo ya ligi akianza na Prisons hapo kesho. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akagua uwanja wa Benjamin Mkapa na kuridhishwa na ukarabati unaoendelea. Lakini kimataifa, licha ya ubovu wa golikipa wa Manchester United Andre Onana, kocha wa timu hiyo Ten Hag amkingia kifua. Mtazamaji, karibu sana katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi na tuanze na taarifa yetu ya kwanza kutoka hapa nyumbani ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho Oliveira Robertinho amesema wamejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons utakaopigwa katika uwanja wa Sokoine katika mji wa Mbeya majira saa 10 za jioni. Robertinho amesema anakumbuka vizuri Prisons sababu walipata upinzani mkubwa msimu uliopita, lakini wamejipanga vizuri kuhakikisha wanawadhibiti wajeda hao. Robertinho ameongeza kuwa wanaingia katika mchezo huo kwa lengo la kucheza soka safi na kupata ushindi, ingawa nyewe mnasema hakuna soka safi. Huyu hapa Robertinho akifafanua zaidi.
We come here now for give special attention for two games, okay? Because now our objective was qualify to Champions League, finish now, turn this page. Now we come back for our reality, for play well and win.
Yes, hilo ni taarifa ama hiyo taarifa ikihusiana na klabu ya Simba. Tugeukie katika maandalizi ya michuano ya African Football League ambapo Simba atashiriki. Sasa taarifa inasema kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekagua ukarabati unaoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa hii leo kabla ya mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League ambayo itafunguliwa Oktoba 20 mwaka huu, ambapo mchezo huo utakutanisha Simba mwenyeji akimwalika mabingwa Afrika Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Mheshimiwa Majaliwa ameridhishwa na hatua hiyo iliyofikiwa ukarabati kwa awamu ya kwanza, ambapo amepongeza timu ya Simba kwa kuweka baadhi ya vifaa katika uwanja huo na kuwasihi wasiviondoe vifaa hivyo mara baada ya mchezo huo ili viendelee kutumika katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Kumbuka Simba imeingia katika mashindano hayo kutokana na ubora wake na rekodi zake za hii miaka 4 iliyopita ya kufika katika hatua ya robo fainali. Kwa maana hiyo anakwenda kuwa moja ya timu nane bora barani Afrika kwenda katika michezo hiyo. Tuelekee kimataifa moja kwa moja katika klabu ya Arsenal. Mikel Arteta amesema jeraha la hivi punde la mshambuliaji wake kiungo wa pembeni Bukayo Saka ni wasiwasi, lakini hajutii kumchagua kucheza katika mechi ambayo Arsenal ilipoteza bao 2-1 dhidi ya Lens ya nchini Ufaransa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika mchezo huo Saka alitengeneza bao safi kabisa ambalo alifunga Gabriel Jesus, lakini alitoka nje kwa tatizo la misuli katika dakika ya 34 huku timu yake ikipoteza kwa mara ya kwanza kwa msimu huu. Nikimnukuu Arteta amesema ilikuwa ni jambo kubwa sana kutomruhusu kuendelea katika mchezo huo na hiyo ni wasiwasi kwetu. Saka mwenye umri wa miaka 22 alikuwa ameanza mechi mbili zilizopita katika kikosi chake kabla ya kuondolewa kwa majeraha, na kuna shaka katika mchezo muhimu kabisa wa ligi ambao utapigwa Jumapili hii dhidi ya Manchester City, mchezaji huyo akakosekana katika mchezo huo muhimu. Twende katika klabu ya Manchester United ambapo meneja wa Manchester United Erik ten Hag hana wasiwasi kuhusu kupoteza kibarua chake mara baada ya timu yake kuanza vibaya katika msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Ulaya na kuweza kufungwa nyumbani dhidi ya Galatasaray. Mholanzi huyo pia anasisitiza kwamba Andre Onana ana uwezo wa kuwa mmoja wa makipa bora kabisa duniani licha ya makosa mengi anayoonyesha katika lango hilo tangu ajiunga na Manchester United katika majira haya ya kiangazi. United ilitupa ama ilitoka 2-1 ikiongoza na kupoteza mabao 3-2 katika uwanja wa Old Trafford, huku mechi hiyo ikiwa na mvua nyingi na kupata mwanzo mbaya zaidi katika msimu tangu mwaka 1986 haikuwahi kufanya hivyo United kupoteza michezo hiyo. Wamepoteza mechi sita kati ya 10 za mwanzo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 37 na nafasi yao ya kutoka katika hatua makundi Inaonyesha kabisa, ni wanakwambia ile taa ya kijani ikiwaka, United huenda akaishia katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya michezo miwili mpaka hivi sasa akiwa hana pointi. Tumalize katika ligi ya Marekani. Sikia hii kwa wale ambao mashabiki wa hizi timu zetu kubwa za hapa nyumbani. Sasa klabu ya Chicago Fire imetoa motisha fedha kwa mashabiki watakaohudhuria katika mechi ya Jumatano ya mchezo wa ligi kuu ya soka nchini Marekani dhidi ya Inter Miami, ambayo mchezaji wake nyota Lionel Messi anaweza kukosa katika mchezo huo kutokana na jeraha. Chicago Fire wameuza zaidi ya tiketi 61,000 za mchezo huo katika uwanja wa Soja. Mshindi mara saba wa tuzo ya Ballon d'Or Messi amekosa mechi tatu zilizopita za klabu yake ya Inter Miami. Fire itatoa mkopo wa kiasi cha dola 250 kwa wanachama mpya kwa msimu huu wa 2024 au mkopo wa dola 50 kwa wanunuzi wa tiketi za mchezo mmoja. Yaani ni kama ofa. Kwa maana hiyo katika mchezo wao na Inter Miami kuna ofa inatoka ya kupewa hicho kitita. Lakini walisema mashabiki watakaopokea sifa hiyo bila kujali ni wachezaji gani wanaweza kuonekana uwanjani. Sasa hapa ni mtego. Unapokea hiyo ofa lakini Messi kuna taarifa hatocheza katika timu yake ya Inter Miami. Ila mshabiki unatakiwa uende inapotokea ofa hata kama hakuna mchezaji ambaye unapenda awepo katika mchezo huo. Hii ingewavutia wengi sana hata katika mechi zetu za hapa nyumbani. Utakuta Simba au Yanga wana mechi labda na Suna Lipuli, wana mechi na nani, wana mechi na Mtibwa. Wanataka uwanja ujae sasa kama dabi. Unatoa zawadi kama hii afu kitu kinajaa pale kwa Mkapa, mechi ndogo tu. Mtazamaji, tumehitimisha katika PM Sports News. Tutazame video yetu ya hii leo. Naam, baada ya video hiyo nafikiri umefurahi, umeburudika. Na tucheki pia katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter na Instagram PMTVTZ. Ukiandika kule uta comment, utafanya kutufollow, kisha uta comment taarifa zetu, pia utatoa likes zako. Lakini pia kama mara yako ya kwanza usitoke unapotazama PMTV Tanzania, subscribe hapo chini pembeni kidogo, ili uweze kuwa nasi masaa 24. Mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila, ukiandika unanipata na kuwekea taarifa nyingi sana kule za michezo pamoja na burudani. Mpaka time nyingine, kwa heri.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.